Bassirou Diomaye Faye, rais wa kwanza kuingia ikulu ya Dakar akiwa na First Ladies wawili. Mke wake wa pili hana mtoto naye hadi sasa. Mama yake mzazi ni raia wa Zambia. Na hivi sasa anaungana na rais wa Gambia mwenye First Ladies wawili ikulu. Ungana na mtayarishaji wa makala haya Mawazo Lusonzo na kusimuliwa nami Amini Likonde. Bwana Samba Diakhar Faye alipokutana na Bi Khady Diouf wakiwa katika mji wa Tuatasha jimboni Kitwe, Zambia, wala hawakujua hili na lile kuhusu maisha yao ya baadaye. Mahusiano yao haya yaliyowakutanisha watu wa mataifa mawili ya Zambia na Senegal mnamo miaka 70 kwa wakati wa ujana wao yalinogeshwa na wao kupendana na kufunga ndoa. Basi unaambiwa wawili hao wakiendelea kupendana na kuimarisha ndoa yao, huku wasijue kuna mwaka watakuwa watu wa kutajwa kama moja ya wazazi waliobahatika kupeleka moja ya mtoto wao ndani ya jengo la ikulu ya nchi mojawapo barani Afrika. Na hata walipohamisha maisha yao kutoka jimboni Kitwe, Zambia hadi nchini Senegal, Bwana Samba Faye pamoja na mkewe Khady Diouf waliazimia kubadilisha mazingira tu ya kuishi. Ni kama tu Bwana Samba Faye aliamua kurudi katika ardhi ya asili yao Senegal, huku asijue chochote kuwa mnamo mwaka 2024 familia yake itatajwa kwa heshima kubwa barani Afrika. Fumbo la maisha ni kitendawili kisicho na jibu la awali kilipotenguliwa hivi karibuni nchini Senegal. Ndipo ilipojulikana Bwana Samba Faye ndiye baba wa rais wa sasa wa nchi hiyo ya magharibi mwa Afrika, na Bi Khady Diouf ndiye mama wa rais Bassirou Diomaye Faye. Faye anaingia katika orodha ya walioingia ikulu ya taifa akiwa na umri wa miaka 42 na kufanana na aliyekuwa rais wa zamani wa taifa la Burkina Faso Thomas Sankara. Unaambiwa mzaliwa huyu wa mnamo Machi 25 mwaka 1980 katika mji wa Ndiaganiao nchini Senegal anaendelea kutajwa katika matukio mengi yanayoacha simulizi za kusisimua. Achana kabisa na umri wake na hata namna alivyoingia katika kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha urais akitokea gerezani. Kuna mapya bwana we ambayo yanaendelea kumweka katika vitabu vya historia ya kukumbukwa kwa miaka mingi. Unaambiwa mara baada ya kuapishwa kwa shangwe na nderemo mnamo Aprili 4 mwaka 2024, Faye aliingia ikulu na simulizi inayozungumzwa zaidi hadi leo nchini Senegal. Gumzo kubwa linalomhusu mtoto huyu aliyechanganya damu za asili ya Senegal na Zambia ni pale alipoapa huku akiwa na wake zake wawili kulia na kushoto. Tukio hili bwana we liliacha gumzo lingine kubwa kwa rais huyu kijana wa umri na udogo wa umbo. Unaambiwa kabla ya kukwaa urais hakuna aliyekuwa akimfuatilia kwa undani wa maisha yake. Hadi siku hii ya tukio la kuapa ndipo jambo likawa hadharani na kunogesha hafla hii. Kidume hiki kiliapa akiwa na mkewe wa kwanza Bi Maria Kone, akitabasamu upande mmoja akiwaza maisha mapya ya kuwa First Lady ndani ya ikulu ya Dakar. Wakati haya yakishangiliwa, upande wa pili akionekana Bi Absa Faye akiwa na uso wa bashasha, akiwaza namna atakavyokula kuku ndani ya jumba la ikulu akiwa ni mmoja wa mke wa rais kijana barani Afrika. Hatua hii ya Rais Faye kutinga katika jumba lenye heshima kubwa nchini humo akiwa na First Ladies limemwongezea jambo la kipekee nchini humo kwa kuwapiku watangulizi wake wa kiti cha urais. Ikumbukwe kuwa Rais Faye ni mfuasi wa dini ya Kiislamu, hivyo hatua ya kuwa na wake wawili haikuwa shida kwake, ingawa upekee huu unatokana na kutofahamika tangu awali kwamba ataapa akiwa na vimwana wote wawili. Bi Maria Kone aliyemuoa mnamo mwaka 2009 amefanikiwa kupata watoto wanne, ambao watatu ni wa kiume na mmoja ni wa kike. Ndiye mke wake wa kwanza maisha yake ya ujana pindi tu alipomaliza harakati za kimasomo na kuajiriwa baadaye kama afisa mkusanya kodi wa ngazi ya kati nchini humo. Kwa upande wake Bi Absa Faye huyu alimuoa mwanzoni tu mwa mwaka 2023 na kuwa mke wa pili wa Rais Faye, huku ikisemekana ndiye mwanamke wake wa bahati, kwani amemuoa miezi michache tu kabla ya kutinga ikulu. Isivyo bahati kwa bi mdogo huyu, yani Absa Faye, ni kwamba hadi sasa bado hajafanikiwa kumzalia mtoto mumewe huyu.
Ingawa wachunguzi wa mambo wanasema bado ni kimwana mbichi na kwamba ana muda mrefu wa kumpatia watoto wengi rais huyu. Tukio hilo la Rais Faye kuwa na First Ladies wawili limezua gumzo kubwa nchini Senegal, huku wanaharakati wanawake wakifarijika na kumpongeza zaidi. Rais Faye anatajwa kuwa ni rais wa pili barani Afrika kutinga ikulu na wake wawili na kuweka historia nyingine ya kuvutia na kufuatiliwa zaidi. Rais mwingine mwenye First Ladies wawili ni Adama Barrow wa Gambia, aliingia madarakani tangu mwaka 2016 hadi sasa. Unaambiwa bwana we, mke wa kwanza wa Rais Barrow ni Bi Fatoumata Ba aliyemuoa mnamo mwaka 1997, na huku mke wake wa pili ni Bi Sadio Mballo. Rais wa kwanza wa taifa huru la Senegal Herbert Senghor, yeye bwana huyu aliingia ikulu ya Dakar akiwa na mke mmoja tu mzungu Bi Colette Senghor aliyefariki mnamo mwaka 2019 akiwa na umri wa miaka 93. Na huyo ndiye Bassirou Diomaye Faye, rais wa kwanza kuingia ikulu ya Dakar akiwa na First Ladies wawili. Makala haya yameandaliwa kwako na Mawazo Lusonzo. Imeletwa kwako na Global TV. Jina langu ni Amini Likonde.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.